Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linawashikilia watu watano kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine katika mkoa huo wa Mwanza, mkazi wa Malimbe aliyefahamika kwa jina la Nicholas Telesphori mwenye umri wa miaka 25. Kamanda wa polisi katika mkoa huo SACP Ramadhan Ng'anzi amesema tukio hilo limetokea Januari 29 mwaka 2022 majira ya saa 1:30 usiku katika mtaa wa Ng'washi, kata ya Buhongwa katika wilaya ya Nyamagana. Amesema mwanafunzi huyo aliuawa na kundi la watu ambao amewataja kama ni wahalifu kwa kupigwa mawe na fimbo katika sehemu mbalimbali za mwili wake kwa tuhuma za wizi wa televisheni na baadaye kufariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure. Katika hatua nyingine, jeshi hilo limesema kwamba linawashikilia watu wengine wanne kwa tuhuma za mauaji ya dereva wa teksi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Respiciud Anastas mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Isamilo, aliyeuawa ndani ya gari aina ya IST kwa kukabwa na kamba, kuchoma visu shingoni na kutobolewa macho hadi kufa, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Kamanda Ng'anzi amesema tukio hilo limetokea Januari 26 mwaka huu 2022 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Kasungamile, wilaya Sengerema mkoani humo, baada ya dereva wa teksi ambaye ni marehemu kukodiwa na mtuhumiwa Sylvester Renatus akiwa na mkewe Elizabeth Jackson kutoka Buzuruga Mwanza kuelekea katika wilaya ya Sengerema. Amesema walipofika katika maeneo ya kijiji cha Kasungamile walitekeleza mauaji hayo, na inadaiwa kuwa mara baada ya kufanya mauaji hayo walikwenda kwa mganga wa kienyeji aitwaye Riabakamba Sekelwa ili wasafishwe, ambaye naye amekamatwa pamoja na mumewe. Inadaiwa walikwenda kwa mganga huyo kwa lengo la kutaka kupata tiba ambayo itawazuia wao kukamatwa na jeshi la polisi. Mimi ni Harith Jaha.